Ni watu 2,000, 2,000 ni wadogo hata.
Kwa majina naitwa Elvis Wafula, ACC Kuresoi, no ACC Kamara, pole. Sisi kwa upande wetu tunaelewa chief wa location hii ya Temeota ambaye amefanyiwa kitendo kama hili ambalo tunakashifu ni chief mmoja ambaye amekuwa mchapakazi eneo hili. Tumekuwa na visa wa wizi wa mifugo ambayo chief huyu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunarejesha na kukamata wale wezi ambao wanahusika katika visa vya wizi wa mifugo. Na kwa hivyo swala kama hili hatulichukulii kiwepesi, tunachukulia swala kama hili kwa uzito, na kama serikali na kupitia vyombo vyote vya usalama tunaenda kuhakikisha ya kwamba tumechukua hatua zote zile ambazo tunaweza kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao wamehusika katika kitendo hili wameweza kuchukuliwa hatua na kulingana na mwelekeo wa sheria. Kitendo kama hili likitendeka haswa kwa ofisa wa serikali, tunalichukulia kama ni mtu ambaye anajaribu kutumia serikali ujumbe, na ujumbe kama huu tunaupokea na kuhakikisha ya kwamba sisi tunaenda kurespond, na tunaenda kurespond katika kutafuta wahalifu wote, sio huyu tu ambaye ametenda hili kitendo, lakini wahalifu wote ambao wanaweza kuwa wanatumika ama wanaeneza maneno ya uhalifu katika eneo hili, sababu eneo hili limekuwa na amani kwa muda mrefu na hatuwezi kaa chini tukitazama visa kama hivi vikianza kutendeka, haswa kwa afisa wa serikali ambaye majukumu yake ni kuhakikisha ni usalama wa wananchi na mali yao.
Niko sawa. Unaweza kwa majina?
Basi nami ni Joseph Mungai Mutukuta, mkaaji wa Kamuri Center, na leo usiku wa kitu saa 8:30 saa 9 tulisikia nduru, na tulipoamka tukakuta ni kwa chifu wetu kunachomeka. Na tulipokuja kweli tulijaribu kung'ang'ana kuzima huu moto na tukashindwa kwa vile walikuwa wamemwaga petroli na tukashindwa kabisa, lakini tukajaribu tukaokoa kondoo ambazo zilikuwa karibu kwa mlango na tukafaulu. Sasa ombi letu sisi tukiwa wanakijiji wa Kamuri, tungeomba, kuna wakati serikali ilikuwa imetangaza kwamba watapea machifu ulinzi, kwa mfano kama bunduki. Kama wangesaidiwa naye wangeweza kujilinda, na akiwa na bunduki ile hata nasi tutakuwa tukiwa salama, kwa sababu tunajua kwamba chifu wetu anatujali. Pili, kule nyuma kuna wakati machifu walikuwa wakipewa maaskari na tulikuwa tunasikia askari wa chifu. Tungeomba hata saa hizi ikiwezekana, serikali yetu tunawaomba muwapee machifu wetu maaskari wakaweza kuwasaidia, kwa sababu kama maaskari wangekuwako karibu tungesaidiana hawa na hili jambo kama hili halingeendelea sana. Pili, tungeomba upande wa serikali ya kaunti, kama ingewezekana gari ya kuzima moto iwe karibu hapa Molo, kwa sababu kama ingekuwa karibu pale ingeweza kuja na ingezima moto ule na hakungepatikana hasara kubwa kama hiyo. Kwa hivyo naomba msaada kutoka kwenu na pia serikali yetu itupee ulinzi ambao unastahili.
So at least uko sawa.
Mi naitwa James Ademba, ni OCPD wa Kuresoi North. Tumepata habari kwamba Mifugo imeungua katika nyumba ya chief wa area hii inaitwa Kamure. Tumekuja, OCS ametangulia hapa, lakini sisi tukafuata kama security committee ya sub county, na tulipofika hapa tumekuta kwamba hii ni nyumba ambayo inaishi binadamu na mifugo zinalala ndani pia. Na katika hiyo hali tumekuta kwamba ng'ombe tatu aina ya Friesian zimekufa kwa moto katika hii nyumba, na watoto wenye walikuwa hapa waliona moto kwa mapema wakatoroka na wakafungua mifugo ingine ikaokolewa, karibu kondoo 20 zikaokolewa, lakini ng'ombe tatu zimekufa. Hii kitendo na ikashifu kabisa, kwa sababu ni kitendo ambacho kilikuwa kimedhamiriwa kumaliza labda jamii ikiwa na binadamu ndani, lakini kwa hisani ya wenyeji wa hapa walijaribu kukimbia hapa na wakavunja, wakaokoa mifugo ingine na binadamu. Ni hayo tu. Ya uchunguzi imeanza tayari, na tayari tuna hakika kwamba tuko na suspect ambaye tutahoji na ikiwezekana atatiwa nguvuni na apelekwe kotini kulingana na information yenye tuko nayo kwa sasa hivi.
Maybe umeweza kuomba wananchi waweze kuliaise na nini ndio wakiweza kusikia maybe any tip off kuhusiana na hili janga waweze kuwajulisha.
Ya wananchi wenye tumekuta hapa, tumeongea na hawa na wako tayari kutusaidia kupeana information, kwa sababu wanasema kwamba hii kitendo ni sio kitendo cha ghafla, ni kitendo ambayo kilikusudiwa, na wanakubali kuja kutupatia taarifa ili kutusaidia katika uchunguzi.
Tuanze tu kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Mwangi Kilu. Mimi ni chief wa kata ya Temueta, na leo mwendo wa saa 6 usiku tuliweza kuvamiwa hapa kwangu, na mimi nilikuwa silali kwa hiyo nyumba, nilikuwa kwa nyumba nyingine. Vijana yangu ndio walikuwa ndani, wakaweza kuniarifu kwa kunipigia simu. Waliponipigia simu niliweza kukuja na nikakuta kwamba nyumba imechomwa. Mwendo huo wa saa 6 tukazima huo moto, na baadaye tukakaa tukiwa katika zamu mpaka mwendo wa saa 7 ambapo tulienda kulala. Mwendo wa saa 9 namna hii ndio nilipigiwa simu nikajulishwa kwamba nitoke, nyumba imeshika moto yote. Niliweza kufika, na wakati nilifika nikuta pia majirani wameanza kufika, wengine wakapiga kamsa na watu wengi wakafika. Wakati nilifika nilikuta nyumba hiyo ya kukaa imeshika moto yote, nyumba ambayo ilikuwa imeshikana na nyumba ya ng'ombe na kondoo. Tulipojaribu kufungua nyumba ya ng'ombe ikashindikana. Kwa hivyo ng'ombe wote wakaungua. Tukarudi nyuma kwa sababu kulikuwa na ng'ombe na kondoo, tukaweza kuokoa kondoo 20, lakini ng'ombe watatu waliangamia. Na pia kwa nyumba vitu vyote vilivyokuwa ndani hatukuweza kuokoa chochote.
Maybe unaweza ukatuambia unagharimia kama hasara ya pesa ngapi, maybe kwa mfano kwa ng'ombe ama zote kwa jumla?
Nyumba hizo zote kwa jumla ndakadiria kama hasara ya takriban milioni 1.2. Ng'ombe walikuwa ni wa 400,000, halafu na vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba vilikuwa ni vya 200,000. Kwa hivyo takriban vitu vya milioni 2 vimeungua. Ya mwendo wa saa 6 kulikuwa na jaribio la kwanza ambalo nilipoitwa nilikuja tukaona na tukazima huo moto. Ndio baadaye tukaangalia tuone kama tunaweza ona mtu huku, hatukupata yeyote. Ndiposa tukakaa mpaka mwendo wa saa 7, tukarudi tukalala. Mwendo wa saa 9 ndio hiyo jaribio la pili ambalo waliweza kufaulu. Na wakati tulifika hapa tulisikia petroli inanuka, moto ulikuwa mkubwa, ishara kwamba ni majambazi ambao walikuwa na wanatumia petroli.